Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Karibu kwenye game ya Bongo Flava.
Asante sana, nimeshakaribia.
Kwa muda gani umekuwa ukifanya hizi kazi za mziki?
Huu ni mwaka wa pili sasa hivi. Nilianza mziki nikiwa THT, nilikaa kwa mwaka mmoja. Na huu ni mwaka wa pili sasa hivi nikiwa nimesimama Shelida kama Shelida, nikiwa chini ya Maginga Furniture na sio THT tena. Nikiwa pale THT nilipata nafasi nyingi kama za kuimba cover za wasanii wakubwa. Mwaka jana niliimba cover ya Professor J, Hapo Vipi, niliimba na Edu Boy, niliimba cover ya Nimpe Nani Isha Mashauzi, niliimba na Barnaba, niliimba cover ya Beka Flavour Sikinai, niliimba na Boy Kitila. Hizo zote ni cover ambazo zimenipa mimi nafasi na kunikuza kimziki mpaka sasa nilipofika. Ndio.
On point sana. Na kitu gani kilikutoa THT mpaka ukaingia kwenye management ambao uko sasa hivi?
Kwa sababu kwanza tayari nilishakuwa THT ilikuwa inakuza kipaji changu na kunifungua na kunitafutia njia zaidi ya kufikia kule ambapo nahitaji kufika. So nikapata bahati ya kupata management ambayo iko nje ya THT, ndio maana nimetoka pale.
Miongoni mwa vitu ambavyo huwa vina trend kwa wasanii ni kutoka kwenye management vibaya au kutoka kwenye uongozi vibaya. Sitaki kuwataja baadhi ya wasanii ambao wamefanya hivyo, ni wakubwa na wanatajwa kwamba vipaji vyao this time havionekani kwa sababu ya hivyo. Nihakikishie kwamba THT hauna noma nao kabisa.
Mimi sina noma nao kwa sababu sijatoka kwa ubaya. Nimetoka kwa wema tu kwa sababu nimetoka kikazi. So sijatoka kwa ubaya, sijatoka ni sina ubaya nao. Ndio.
Nice. Bariki kazi yako mpya Libebe, isn't it?
No, so Libebe.
Ni Lipepe, kwa sababu Libebe nilikuwa nawaza hii idea ya Libebe mbona kama ishawahi kutumika.
Lipepe.
Lipepe, wakati unasema Lipepe nilikuwa nawaza ni pepe. Not, sio mbaya zaidi. Unaongelea nini humu?
Lipepe ni ngoma ambayo inahusu mapenzi, nimeongelea sana mapenzi. Yeah, yani inasifia mapenzi kwamba na mpenzi ambaye ninampenda, tuendelee kupendana zaidi, tudumu, tufike mbali, mapenzi yetu, yani watu wazidi kuona kwamba kweli wanapendana. So Lipepe ni nyimbo ambayo nimeongelea mapenzi sana.
Mimi sitaki kuongelea sana the way mimi nimekusikia. Nataka tuwaruhusu Watanzania wa kujaji kwa sababu mimi hapa dai blue tick, yani kama zile za Instagram zile ziko hivi verified. Una bonge moja la vocal. Kuna mtu shakwambia hii?
Yeah, na kwa sababu pia najua kwamba nina kipaji, yeah, licha ya kuambiwa.
Miongoni pia mwa vitu ambavyo vipo sasa hivi ni kwamba watoto wa kike huwa mnakuja kwenye game kwa spidi sana, mnapokelewa kwa sababu mko wachache, lakini hamkai sana kwenye game. Umejipanga kiasi gani?
Mimi nimejipanga vizuri. Yani ni kwamba niko tayari kupambana katika hii game ya Bongo Flava. So yani nimejitoa kabisa kuifanya kazi ya muziki wa Bongo Flava kwa sababu naupenda na ndo maisha yangu. Nimejipanga vilivyo, yani vizuri sana, na nitaleta kazi nzuri na vitu vizuri. Ndio.
Management kwako ina nafasi gani?
Ina nafasi kubwa sana kwa sababu ndo inanifanya mimi nisimame na nifike hapa nilipofika. Ndo imenifanya mimi kuonekana na watu kunijua Shelida ni nani. Bila management mimi watu wasingenijua na wala wasingeisikia Lipepe. Kwa hiyo management ina nafasi kubwa sana maishani mwangu na hata katika kazi yangu.
Kabla tujaendelea kupiga ma story mob, let's speak about Lipepe. Audio and video production ya nani? Ngoma umeandika mwenyewe, kama kuna mtu amekuandikia ni nani pia?
Lipepe ni ngoma ambayo nimerekodi kwa Bidadi na video amefanya Halfani. Na kuhusu utunzi, ilitungwa, tulikuwa studio, ni idea ambayo ilipatikana studio, sio kwamba nilitoka nyumbani na idea moja kwa moja. Alikuwepo Abidadi mwenyewe alitoa idea, Maginga Furniture manager, alikuwepo Yadi, Modala na mimi mwenyewe na watu wengine ambao walikuwepo studio. Kila mtu alikuwa anatoa wazo lake kwamba tuweke hiki, tuweke hiki, tukapata Lipepe. So ni idea ya watu wengi. Ndio.
Kwenye game kuna wasanii wa kike this time wanajitahidi kuwepo. Yupi anakuvutia sana?
Mimi kwa wasanii wa Tanzania sio sana. Mimi napenda sana wasanii wa nje. Ndio.
Kwa nini sio wabongo?
Kwa sababu natafuta kitu cha tofauti na hata ujio wangu umekuwa tofauti kwa sababu sisikilizi sana mziki wa hapa Tanzania. Napenda sana kuwafuatilia wasanii wa nje kwa sababu wana vitu tofauti na vya kwetu. Ndio.
Miongoni mwa maswali ambayo huwa nalazimika sana kuwauliza ma legend ni kwamba wanapoamua kutune in mziki wa nje ya Afrika sometimes kuleta kwenye mziki wa Afrika, sometimes pia mziki hata wa Nigeria kuleta kwenye Bongo Flava, huwa inaonekanaga kama weakness fulani hivi kwamba wanashindwa kuendeleza Bongo Flava. Kusikiliza sana miziki ya mbele, hauoni kwamba kunaweza kukufanya ukasahau kwamba Bongo Flava needs this, ukatupeleka sana kwenye kina Celine Dion hawa hapa?
Hapana, hapana, kwa sababu mi napenda sana kusikiliza mziki wa South. Napenda sana, na ninapokuwa nasikiliza kitu cha mtu sio kwamba ninakopi kila kitu, nachanganya na cha kwangu. Sorry. So yani sio kwamba mtu unaposikiliza kitu cha mtu hutakiwi kukopi kila kitu, unachanganya na cha kwako unapata kitu cha tofauti. Mi sioni kama inashusha mziki, ila ni jinsi ambavyo mwenyewe utaimba na kutengeneza mziki wako.
Sasa hivi bwana, kila mtu star anaimba. Hata ndugu yangu Musa hapa akishajisikia tu kuimba ataimba. Na media of course itampa support kwa sababu anajulikana sometimes, anajuana na watu. Kisha kukuumiza hiki kwamba mimi najua, sema yule tu ana jina, yuko pale kwa sababu tu ana jina, ila mimi najua and still I'm in the back.
Mimi yani naamini kwamba nafasi yangu ipo, ndio kitu ambacho ninakiamini. Wakati wangu ukifika wa kufikia juu nitafika, ila sio kwamba naona wivu kwamba fulani amefanikiwa labda ananiumiza sana. Hapana, ninachoamini nafasi yangu ipo na wakati wangu utafika wa kufika hapo ambapo yeye yupo.
Kuna kwenye hii rotation ya watu ambao wapo wanafanya game, yupo ambaye unaona huyu bwana hajui, sema basi tu star.
Ruby.
Unaona kabisa hamna kitu pale.
Ana kelele nyingi, yani mziki wake ni kelele. Yes.
Well, apart from her,
Hakuna mwingine.
kitu gani kwa Ruby au kielewagi? Yani hapa mna
Yani zile kelele tu na hata muonekano wake pia siuelewi. Yani kuvaa kwanza juu, yani hata apendezi, mimi hanivutii kabisa.
watu wengine, msanii gani mwingine labda wa kiume maybe?
Wa kiume hamna. Yeah.
Nice. Ruby ujipange bwana. Kichwa kipya hiki hapa na ndo kisha kuona bwana wewe pale pale bwana ustahili according to yeye. So lazima tukungoe. Umejipanga kiasi gani kumtoa Ruby pale kwa sababu ndo anatajwa ni one of the vocalist wakali sana kibongo bongo.
Mimi nimejipanga kivyangu vyangu zaidi. Kwa sababu nimekuja kivyangu vyangu, mziki wangu, kitu changu cha tofauti, mziki wangu naimba, ninapokuwa naimba nyimbo waga napenda sana nichanganye miziki tofauti ndani yake. Hata kwenye nyimbo yangu ya Lipepe nimeimba miziki tofauti. Kwa hiyo mimi nimekuja kivyangu na nimejipanga sana sana, kwa hiyo wajipange.
Na sisi tunajua umejipanga, that's another thing. Musa ananikumbusha ku expose hivi kwamba yule ajui wakati yuko pale, na kuna baadhi ya watu pia wanaamini kwamba huyu jamaa anaweza. Speaking about Ruby, hauoni kwamba unajitengenezea maadui maybe?
Mimi sio kwamba unajua unapokuwa kila mtu ana kitu chake ambacho anakikubali na anakipenda. Inawezekana unapenda sana kuvaa modo, mimi sipendi. Kwa hiyo huwezi kuniforce kwamba wewe ukivaa modo utapendeza wakati mimi sitaki. Unaona? Kwa hiyo mimi naongea kitu ambacho kipo kwangu. Sio kwamba mimi nitamkubali kila msanii. Na hata mashabiki hawezi kukubali kila msanii pia. Mimi ninaongea kwa upande wangu, wasije wakanifikiria vibaya. Mimi naongea kwa upande wangu na jinsi ambavyo kwa mtazamo wangu mimi. Yeah.
Msanii gani wa nyuma baki huko, tungekuruhusu umpoint arudi kwenye game, ungempoint Ruby atoke?
I say wa nyuma, wa kike wa kiume. I say. Mbona hata siwakumbuki. Siwakumbuki.
Nice. So kibongobongo, msanii gani wa kike anakuinspire sana, labda anakuvutia sometimes you wish kufikia pale alikofika?
Ni Vanessa. Yeah.
Na mimi nilikuwa najua ni Vanessa. Why her?
Kitu ambacho kinanifanya Vanessa anivutie na ananishawishi sana, anajituma. Na tunaona kabisa kwamba Vanessa tangu alivyoanza muziki hajawahi kukata tamaa na bado anapambana mpaka leo tunamuona Vanessa amesimama. Kwa hiyo ananishawishi sana na mimi nifikie mafanikio ambayo kama yeye ameyafikia, ila yawe ya kwangu mimi. Yeah.
Nice. Management nyingi za watoto wa kike huwa zina drop kutokana na kuwa watoto wa kike labda wanalazimisha kudate na mabosi wao ili wafikie somewhere, au mabosi wanalazimisha kuingia kwenye mahusiano nao, afu wanapoachana ndo muziki umeisha. Umeona bwana. Management yako na wewe unawezaje kupinga masuala ya mahusiano na management?
Mimi kikubwa ninachoangalia ni kazi. Waga sijali sana mambo ya mapenzi au mambo ya mahusiano katika kazi.
TikTok manager bwana, mi bwana, da. Unajua mimi nimekuchukua kwa sababu nakuelewa.
Hapana, hapana, sio hivyo. No.
Na ikitokea labda strategics ambazo umejiwekea kwamba ikitokea bwana mi au move on, mi bwana ndo hivi, mi ndo mziki utakuwa basi.
Hauwezi kuwa mziki basi kwa sababu ni kazi yangu. Nitajua njia nyingine ya kutumia, lakini siwezi kusema kwamba kwa sababu imetokea hivi niache mziki. Hapana, mziki ndo maisha yangu. Siwezi kuacha kwa sababu ya hicho.
Niambie msanii ambaye ukimtaja tu, yani ikitokea labda tumesema bwana huyo hapa, unaenda fanya naye kazi sasa hivi.
Country Boy.
Meneja ameniambia una ngoma na Country Boy, mtaje mwingine.
Mi ni huyo tu kwa sababu ni kwa, yani Country Boy namuelewa sana sana. Na kwanza namuelewa yeye kama yeye, naelewa sana mziki wake. Yeah. Na ndio maana hata nafasi kubwa ndio.
Unamuelewa yeye kama yeye, kwa maana kwamba
Yeye kama yeye.
Country Boy si Professor J huyo hapa na Jumanette
Yani hivyo namuelewa.
Zali la mentali ili hapa Country bwana, Country. Hivi Country yuko single Musa?
Country bana ana mtoto.
Anamtoa utalea?
Sasa kuwa na mtoto mbona ni kawaida.
Ushai ku expose feelings kwake?
Yeah, sana.
Na majibu yake yanakuwa ni nini?
Mimi sidhani kama anajua.
Ku expose as umeshamwambia?
No, sio
Kuna mama wa mtoto wake pia.
kwamba mama, no, sasa huwezi jua kama mama mtoto wake anaishi naye au vipi, ila mimi naongea kwa hisia zangu mimi.
Inaweza ikawa exclusive hapa kupitia SamMisago. Mwambie huyu jamaa huenda unakaaga naye tu studio humu na record, meneja anajua bwana hawa wasanii wangu wana record, kumbe kuna mambo extra yanaendelea. Mwambie Country Boy.
Kitu ambacho nataka kumwambia, nampenda.
Expose upendo gani bana? Unajua mimi mwenyewe hapa nilivyo nakupenda ujue. Expose upendo gani?
Mimi nadhani hapo tu nishaeleweka.
Akikupa nafasi utatulia
Nitatulia sana.
kabisa. Nini unapenda kwa Country Boy? Wapo wasanii wengi unajua. Kuna Diamond Platnumz ndo watoto wa kike wanamkimbilia hivi. Alikiba sema tu amewaiwa sasa hivi ameoa, umeona bwana. Kuna wasanii kibao. Kwa nini Country Boy?
Kitu ambacho kinanivutia kwake. Sometimes ni unaweza pia ukampenda mtu bila sababu unajua, lakini pia hata muonekano wake unanivutia na hata uimbaji wake pia unanivutia.
Siku umeona ile picha mpaka lipstick ilikuwaje?
Mi sikuona kama ni maajabu, kawaida.
Watu ukiwa naye nini clean mtakuwa mna share dressing table.
Inategemea, lakini sio mbaya. Yeye ni msanii, unajua unapokuwa msanii unatakiwa kuwa na muonekano tofauti na kubadilika. Sio kila siku watu wanakuona uko hivi. Ni kitu cha kawaida msanii kubadilika.
Nice. Msanii gani ameslide sana DM kwako?
Hamna, hamna.
Si kweli?
Hamna.
Kuruka kaka hii. Mbona kama unataka kumtaji hivi afu unashinda kuniambia? Niambie.
Hamna bwana.
Imetoka moyoni kweli?
Imetoka moyoni.
Nice. Msanii gani wewe umesha slide DM sana?
Hakuna.
Okay, mbali na hii kazi ambayo umeshaiachia hapa this time, baada ya hapa
Baada ya Lipepea inakuja kazi nyingine nzuri, kazi kali yani. Yani watu wakae tayari kwa hilo. Inakuja ngoma nzuri nzuri.
bumper to bumper.
Ninavyosema nzuri namaanisha nzuri.
Bumper to bumper.
Yeah.
Nice. Management tuiongelee kwa dakika mbili tatu, chochote cha kuwaambia ambacho sometimes unashindwaga kuwaambia ukiwa nao. Leo tumewasha kamera hivi, lazima atakitekeleza tu.
Kikubwa ambacho ningependa kuambia management yangu ni kuhakikishia kwamba nitafanya kazi kwa juhudi zangu zote na kwa uwezo wangu ili niweze kufikisha mbali mziki wetu na hata pia kusababisha na wengine pia wapende pia mziki wa Bongo Flava. Na kikubwa ambacho pia napenda sana kuishukuru management yangu, ndio imenifanya nifike mpaka hapa. Bila management nisingeweza kufika hapa. Naishukuru sana sana.
Nice. Chochote pia cha kuambia mashabiki ambao wanakutazama this time.
Nawapenda sana, napenda ambavyo wanasupport kazi yangu, wamenipokea vizuri. Kitu kikubwa sana kwa kupokea kazi yangu kwa ukubwa huu. Nawapenda sana, nazidi kusupport mziki wangu.
Nice.
Lifike mbali na liwe imara, penzi safi tena lenye kung'ara, jasho halitoki yendo kitambara, wasiwasi wa nini niondoe baba, baba, eh. Umenichome nichome nichome nichota hivo, umenichome nichome nichome nichota hivo, umenichota kamaji kwa ndoo, kamaji kwa ndoo, umenichota kamaji kwa ndoo. Yeah, pia unaweza kurequest ngoma yangu kwenye radio, kwenye TV pia. Kurequest pale kwamba naomba ngoma ya Shelida. Yeah, usisahau kuicheck video yangu kwenye YouTube channel yangu. Search Shelida utakuta video. Subscribe, comment, like. Nakupenda sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.